Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na mauaji ambayo yalitokea tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka wa 2021 majira ya saa 10 za usiku katika kitongoji cha Nyamitumba kijijini Mparange wilayani Rufiji, ambapo marehemu Maganga Pisson Mang'ombe, huyu mwenye miaka 35, ni Msukuma na mkazi wa Nyamitumba, aliuawa kwa kushambuliwa na wananchi walioamua kujichukulia sheria mkononi kwa kutumia fimbo, marungu ambazo ni silaha za jadi, na kisa alituhumiwa kuiba mafungu manne ya ufuta ambayo yamekaushwa shambani katika shamba la jirani yake, ambaye jina tunalihifadhi kwa maana kwamba jirani yake nako ni mmoja ya watuhumiwa ambaye tumemkamata pamoja na wenzake watatu, na uchunguzi zaidi wa hili tukio unaendelea. Na ndugu wananchi, tabia hii haiwezi kukubalika ya watu kujichukulia sheria mkononi. Kama ni tatizo la wizi, sheria zipo na hatua za kisheria za kuweza kuchukuliwa na vyombo vipo. Kwa hiyo natoa wito tuache kujichukulia sheria mkononi, bali tutoe taarifa katika vyombo vyetu mbalimbali vya sheria ambapo tutapata haki zetu. Na si busara kuchukua maisha ya mwenzako kwa makosa mengine madogo madogo, na hata yakiwa makubwa. Sheria zetu bado zina nguvu, tuziheshimu. Lakini pia niendelee kusisitiza na kutoa wito kwa viongozi wengine mbalimbali wa kisiasa, wa dini, wa kijamii na kiserikali kuendelea kuwaelimisha wananchi kuacha tabia za kuchukulia sheria mkononi. Sheria zetu hazina upendeleo, sheria zetu zinatoa haki, na hii itapelekea jamii iweze kuishi kwa amani na utulivu. Matukio kama haya ni ukatili uliopitiliza. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.